Bima Pap, urahisi wa maisha.
Yanga yatii agizo la Rais Samia kuhusu Feisal kutambulishwa rasmi Azam. Juni 6, 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliuagiza uongozi wa klabu ya Yanga kumaliza sakata la kiungo Feisal Salum maarufu kama Fei Toto. Kufuatia agizo hilo, kuna picha zinasambaa zikimuonyesha Feisal na viongozi wa Yanga, huku habari za mitandaoni zikidai ameshamalizana na klabu hiyo na kifuatacho ni kutambulishwa Azam. Sakata la Feisal kutaka kuachana na Yanga liliibuka baada ya kiungo huyo Mzanzibar kutaka kuvunja mkataba bila kuzingatia kanuni hadi kesi kupelekwa kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF, na bado Yanga wakawa kwenye upande wa haki. Kujua juu ya nini kinaendelea kuhusu Fei Toto, endelea kuwa karibu na Global TV kupata updates zote.
Sasa vipi? Wanaagana ndo wanaondoka sasa.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.